Mataifa yaliyoendelea, of course China na wengineo, mianzi ni uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo Tanzania tunayo kila sababu ya kuweza kunufaika na kufaidika na swala hili. Kwa hiyo sisi watendaji tutasimamia na kuhakikisha maelekezo mengine utakayoyatoa yanafuatwa na kutekelezwa, tuweze kupata manufaa ya kiuchumi. La mwisho ni naona kila msemaji alideclare interest kuhusu mianzi. Kwa na mimi naomba kwa dakika moja au mbili ni declare interest kwamba na mimi ni mdau wa mianzi. Lakini tofauti na ndugu yangu Mpogolo kwamba walikuwa wanawekewa unalala mama alime na shughuli nyingine ziendelee, mimi nina interest na mianzi kwa kuisoma. Nimeisoma soma kidogo. Kwa nitaongeza manufaa mawili matatu ya mianzi. Of course nilikuwa namsoma mtu mmoja anaitwa Santori Aya kwenye jarida linaitwa Advances in Bamboo la mwaka, ni article ya mwaka 2023. Anasema watu wengi wanaojadili mianzi wanaitazama mianzi kiuchumi, kwamba inajenga sijui kwenye ujenzi, wengine wanatumia kwenye kuni, of course na kijamii, wengine kama hivyo wanaweka kwenye uji, unaongeza sukari kidogo. Sasa kwenye utafiti wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa umuhimu mwingine wa mianzi, nikaja kuikuta nadharia ya Kichina inaitwa nadharia ya Feng Shui. Nafikiri balozi atakuwa anaifahamu. Hii nadharia inaeleza spiritual aspect za mianzi, umuhimu wa mianzi kiroho, kwenye masuala ya kiroho. Sasa nitakupeni za ndani kidogo ili mtoke nazo hapa. Bwana, jambo la kwanza, mianzi ukiipanda nyumbani tu inaongeza kitu kinaitwa happiness at home. Sasa hii sitaeleza kwa Kiswahili, mkabidi mkagoogle happiness at home maana yake ni nini? Si mwenyewe mianzi hiyo. Nilipokuwa naisoma hii nadharia pia inasema hata kidogo kama hali sio nzuri, katibu mkuu hasaini pa DM zako, kila ukipeleka dokezo alitoki. Ukiona mianzi kadhaa pale nyumbani inaongeza kidogo uchechemfu wa kumfanya ambaye ana fedha zako ama unamdai akakulipa deni. Kama hivyo katibu mkuu yeye dokezo kaliweka pembeni, unashangaa tu kaliita kasaini, umeshaondoka safari. Hiyo ni mianzi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nasoma hiyo kuna tahadhari. Niko kwenye hiyo nadharia ya Feng. Usije sasa ukasema katibu mkuu ukasema nikishapanda mianzi dokezo linatoka. Kuna vitu vya kuzingatia. Moja muhimu sana katika umuhimu wa mianzi kiroho ni kwamba kuna pattern ya kuipanda pale nyumbani. Nisikize vizuri, si mnaandika? Ya kwanza ni kwamba uzingatie mambo mawili. Lazima uipande upande wa mashariki wa nyumba yako. Sasa kama nyumba yako haina mashariki, kwa hapa naomba ujitoe tu, tuachie sisi. Kwa hiyo ni pande kubwa mbili, mashariki au kaskazini mashariki mwa nyumba yako. Ndio maeneo ambayo mianzi kwa pale nyumbani ukiipanda kidogo masuala ya shekeli utaona tu yanakaa vizuri. La pili kwenye hiyo spiritual na ile eneo la kupata kidogo kuongezeka hiyo ruzuku, usije ukaipanda tu mianzi. Sasa dokta amesema watanijua mimi ni nani kwenye mianzi. Ukapiga mianzi nyumba nzima, ina pattern ya kuipanda. Kwa mfano, ukipanda mianzi minne haupati baraka yoyote. Kwa kuna pattern 2, 5, nafikiri 9, 10. Balozi hizi za ndani sana, inawezekana kwenye imba hamjazi research. Hizi ni za ndani. Kwa hiyo kuna pattern pia ya kuipanda. Lakini kwa ujumla nilichokuwa nasisitiza hapa, pamoja na umuhimu wa kiuchumi na kijamii, ziko hizo imani. Sasa ni swala la wewe kujaribu na kuona zinatiki au zinakataa.